Mada ya leo ni kitu inaitwa time management, matumizi sahihi ya muda.
Ya muda.
Ehe, hivi mnajua kazi ya time management alianza Mungu mwenyewe? Au hiyo hamjajua?
Mungu alianza kwenye kutumia muda vizuri.
Aliupanga.
Siku ya kwanza kukaa asubuhi kukaa jioni, akaumba hiki. Kukaa asubuhi kukaa jioni,
Unakumbuka eh?
Eh.
kukaa hivi. Siku ya saba.
Akasema iwe mchana iwe usiku.
Siku ya mwisho akapumzika, akala starehe.
Wanasema siku ya mwisho akafanya nini?
Mashallah. Akapumzika.
Akaenda kula bata. Amepangilia yani. Si ndio hivyo lugha yenu nasemaje? Maana napenda pia niongee na majenzi. Na hiyo ndio nini? Ndio lugha yake. Sasa kama Mungu mwenyewe alitengeneza ali manage muda wake. Na kama ukisoma Biblia hakuna siku Mungu amechanganya zile kazi, unajua eh? Hakuna siku Mungu
Hakufanya shagala bagala.
Yaani kila kazi.
Kila siku na shughuli yake aliipangilia.
Kila siku na nini? Na kazi yake. Why? Kwa sababu ukifanya hivyo unaweza ukafanya ukawa na successful life.
Eh. Eh.
Tuko pamoja?
Wala.
Hatimaye umevamiwa.
Hapo sasa. Hapo sasa. Unaona kwenye kitabu cha Mwanzo kwa mfano.
Eh.
Kitabu cha Mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Eh. Na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu na giza. Ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Unaona?
Eh.
Akapozi kwanza hapo.
Sawa, akatulia.
Ukifanya kazi lazima pia utathmini, si ndio? Uone kwamba je, hivi kazi ninayofanya iko sawa?
Yeah.
Alafu Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Hapo ametengeneza usiku na mchana hapo, nafikiri wanachomaanisha huyu mwandishi.
Yeah.
Mungu akaita nuru mchana, si unaona?
Yeah.
Na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Amemaliza kazi ya siku hiyo.
Moja.
Uliona Mungu anachanganya mambo ya uumbaji?
Hapana.
Akaenda na hii kazi yake mpaka siku ya ngapi?
Eh.
Ya sita.
Mpaka siku ya sita. Akamuumba nani?
Mwanadamu,
Mwanadamu.
Na akamwambia zaeni mjaze nini?
dunia, kamilikini vyote ambavyo nimeviumba.
Dunia.
Na Waafrika katika mimi napo nikiangalia kuangalia Waafrika wameshika siku hizi.
Ah.
Siku ya kujaza dunia na siku ya kustarehe kula bata.
Eh, kabisa.
Si ndio hivyo?
Eh. Siku za kazi hazizungumzii sana.
Sasa hawataki.
Siku ya kuumba.
Sasa kama Mungu alipanga ratiba ya siku saba, hivi wewe ni nani wewe una ratiba yani inayoeleweka? Yaani mimi nikimuuliza mtu hapa, hem nipe ratiba yako mpaka jioni. Sio kila mtu anaweza kunijibu hiyo ratiba.
Yeah.
Unajua kwa nini? Kwa sababu hatuna utamaduni wa kutengeneza nini?
Muda, swala la muda.
Program. Sasa kama huna muda pia huwezi kumanage kitu ambacho huna.
Yeah.
Hujapanga alafu unasema bwana mimi mambo yangu hayafanyi nini?
Hayaendi.
Hayaendi. Yepi sasa? Kwa sababu ili mambo yaende lazima yawepo haya mambo. Lazima yaende.
Yawepo.
Kwa hiyo jambo la kwanza tunatakiwa kujifunza kwa Mungu, swala la time management.
Sawa. Management.
Nenda hatua kwa hatua. Vinginevyo kama una time management, mzee utakula kichapo mpaka uchanganyikiwe. Yaani utateseka. Na kwa nini kwa mfano nchi za Afrika maendeleo ni magumu sana? Kwa sababu Waafrika ni watu wana muda mwingi sana. Hivi umeshakutana na mtu unamwambia hivi ase kesho na ratiba gani, anakuambia umeshasikia jibu lake? Mimi nipo, kwani ulikuwa unasemaje? Wewe unaona mtu ana ratiba hiyo kesho?
Hana.
Eh?
Hana.
Au nani Bura uko wapi?
Nipo mahali tu hapa nasikilizia.
Mkuu niambie nasikilizia. Nije wapi? Wewe unaona kuna muda hapo, simseme Bura, ninajaribu
Yeah, kuweka mifano.
kuweka mifano. Kwa hiyo ilipo Mungu alipofanya ile kazi yake kwa siku saba, mimi naamini kila sekunde ilikuwa na kazi yake, kila dakika ilikuwa na kazi yake, kila saa ilikuwa na kazi yake, kila siku ilikuwa na kazi yake, mpaka ile siku ya nini? Ya saba. Sasa ukiweza kujua value, thamani ya muda katika maisha yako, umeshaanza kufanikiwa sasa. Ukishaweza kujua thamani ya muda. Kwa mfano, niseme wale vijana wangu wa kwa Morombo wangeweza kugawa ratiba yao hivi. Asubuhi ukiamka na wakati mbuzi wameshachinjwa na nini, Jambo la kwanza wangeanza angalia yale mazingira yao, wayafanyie usafi wao wenyewe badala ya kusubiri nini?
Wenyewe.
Badala ya kusubiri mamlaka za mji. Kwa sababu kuna saa mamlaka nazo wale ni binadamu kama sisi. Nitoe tu mfano wa vijana wa kwa nini? Wa kwa Mrombo, au nitoe vijana wa mama wanaita ni mama lishe.
Yeah.
Mama ntilie. Unakuta yani apron aliyovaa ni chafu, mazingira ni machafu, alafu analalamika, unajua hamna wateja.
Yeah.
Nani anakuja kwenye mazingira machafu?
Hakuna.
Mimi ningetamani asubuhi akiamka afanye kwanza nini? Usafi wa mazingira yale ya kwake, afanye maboresho ya nini, hata ya vyombo vyake, zile benches. Huwezi kuwa na biashara unafanya mwaka huu huko huko vile vile. Serious kweli jamani?
Na ni kweli ukienda kwa mfano pale kwa Mrombo, ukaangalia ile nyama namna ambavyo inaandaliwa na kukatwa.
Hapana.
Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa akijaga nampeleka. Siku akaniambia kama ni pale mimi siendi tena.
Mazingira sio sawa. Na hatuwasemi wale vijana kwa ubaya. Wale vijana kama Mungu ange, yani sijui nifanyeje, lakini natamani hata yale maeneo tuyaboreshe. Tuyaboreshe.
Yeah.
Tuyaboreshe kwa namna gani? Kwa kuweka mifumo ya maji taka vizuri, ambayo watu wanasema ni kazi ya nini? Ya mamlaka ya maji labda. Lakini anayefanya biashara pale ni nani? Ni wewe. Wale vijana wangeweza kuungana wao wenyewe tu, wakachangishana hela kwa sababu wanauza, wakachangishana hela wakatengeneza ile mifumo yao. Mimi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Clarence, nimeshamtoa mfano kwenye kipindi kingine.
Yeah.
Walikaa mtaani kwao, barabara ikawa ni kipengele. Wakasema hapa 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 hapana. Hapa maana gharama za kuendesha magari, za kutengeneza magari kubwa.
Ni kubwa.
Wakaitana wakasema, wewe sikilizeni bana, tutengeneze donation ya kila mwezi. Wanachanga hela zao, wanasema sehemu mbovu zaidi ni wapi? Ni mahali fulani. Wanajaza ile shimo. Sasa hivi tunapoongea wana barabara nzuri kuliko mabarabara yote. Na hao kwa sababu angalia, kama unaweza kutengeneza gari kwa shilingi 200,000, 300,000 mpaka milioni kila siku garage.
Kila siku gereji.
Na kwa sababu ya nini? Shock up zinaisha, nini? Sio barabara mbovu.
Yeah.
Je, hamwezi mkakaa mahali mkasema bana, sisi tuko wangapi hapa mtaa huu, barabara hii tuna watu labda 100. Wakasema mko kila mwezi tuchange 20,000 20. Ukichukua 100 mara 20,000 ni milioni 2.
Yeah.
Milioni 2 kwa kumwaga mora inatosha, na gari zako zinakuwa nini?
Yeah, kabisa.
Zinakuwa salama. Kwa hiyo mimi natamani yani namuomba Mungu watu wanielewe kwamba tunaposema tunataka kuwa na maisha bora, tuanze na mazingira yetu. Ukitengeneza barabara ya mtaani kwako Kusaga, Tesha ya kwako, mimi ya kwangu, kwa kuchangishana. Kwa mfano hapa barabara ya Ilboru kuna nyumba ngapi kutoka hapa mpaka shuleni pale?
Zipo nyumba nyingi sana, sana.
Sinaweza kufika nyumba 100.
Zaidi ya 100.
Tukasema kila nyumba ichange 10,000 tu kwa mwezi.
Yeah.
Si unajua hiyo ni shilingi milioni 1 ambayo ingetosha kuweka nini?
Yeah.
Kuweka vifusi barabarani. Kwa hiyo mimi nataka niwafungue watu akili, pamoja kwamba ni kazi ya serikali hiyo. Lakini serikali ni nani? Serikali ni kama baba yako na mama yako ambao wamekukuza, umekuwa mkubwa, sasa bado unaendelea kulalamika kwamba mimi sijazaliwa kwenye familia maskini. Sawa, mimi kwa sababu nilizaliwa kwenye familia maskini, vitu havi, mimi nitafanyaje sasa? Hapana. Umezaliwa kwenye familia maskini, hiyo sio kosa lako. Lakini wewe kufa maskini ni nini? Ni kosa lako. Kwa hiyo niwaombe sana watu tuanze sasa kuboresha mazingira yetu, lakini kwa kupanga muda. Yaani natamani wiki ijayo mimi nikija kwenye kipindi watu wanipe ushuhuda kwamba wao wamepangaje ratiba yao, na nitaanza na wewe Kusaga na Tesha na Bura. Why? Na nyinyi hamna ratiba zenu. Kwa mfano nyinyi mnatoka hapa mnaenda kijiweni kutafuta habari. Sawa, very good. Is it in your program? Je, habari unatafuta kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Iko kwenye ratiba yako? Kama iko kwenye ratiba yako, very good. Sasa tuanze kwa kupanga program. Sasa ili upange program lazima pia uwe na kazi ya kufanya. Huwezi kuwa na program ambayo haina kazi ndani yake. Sasa unaona mwisho Mungu alipotengeneza ile siku ya kwanza akatengeneza giza na mwanga, ile ilikuwa ratiba yake ya nini? Ya siku ya kwanza.
Sio kwanza.
Alivyomuumba mwanadamu siku ya sita, ilikuwa ratiba yake ya siku ya nini? Ya sita. Kwa hiyo alikuwa na vitu vya kufanya. Shida ni kwamba watu wengi hawawezi kupanga muda kwa sababu hawana kazi ya kuweka ndani ya huo muda.
Vitu vya muda.
Na kuna msemo unasema sio masaa ulioingiza kwenye kazi yako ambayo itakusaidia, bali kazi ulioingiza kwenye yale masaa ndio itakayofanya nini? Itakayo ku excel kwenda mbele. Kwa hiyo wakati tunaongelea swala la time management, hebu travel with the wings of your imagination. Hebu safiri kwa mtazamo na maono.
Kwa mtazamo.
Yani nenda kama wiki moja mbele, uangalie hii wiki mimi na vitu gani vya kufanya. Wiki bana mimi natakiwa nianze kutafuta habari. Kama wewe ni mama ntilie, wiki nataka niuze Chakula cha shilingi labda 200,000, 300,000, si ndio? Mama ntilie. Kijana wa nyama choma labda unataka uuze kilo kadhaa. Sasa umeshapata nini? Umeshapata ratiba. Je, ili nifike hiyo target ambayo nimepanga, ninatakiwa nifanyeje? Natakiwa niboreshe huduma. Huduma ya kwanza ni nini? Eneo langu lazima liwe safi. Uvaaji wangu lazima uonekane wa nini? Wa kistaarabu na kijanja na kadhalika. Ukifanya hivyo, sasa ni rahisi kupanga muda wako kwamba asubuhi nikiamka, cha kwanza saa 11 nikiamka nitaenda pale kwenye kijio changu, kama ni mchinja mbuzi sio nini, ukawachinje mbuzi wako. Lakini asubuhi saa, kwa sababu kama ni nyama choma watu wanakulaga mchana, sio?
Yeah.
Yale masaa ya asubuhi fanya usafi pale. Fanya usafi kuangalia eneo lako linakuwa nini? Linakuwa safi. Lakini kaeni pamoja nyinyi wauza nyama wote, kama pale kwa Mrombo, si mko wengi kama msururu hivi. Mkubaliane, tengenezeni uongozi kwamba tunasimamia usafi wetu wenyewe. Muwe na dustbin pale, muwe na maji yanayotiririka. Mnaweza kwa sababu mnafanya biashara. Hali kadhalika kwa wauza mboga mboga wale pale Samunge, kaeni tengenezeni mazingira. Unakuta mama anauza mboga lakini takataka za kutosha hapo pembeni ambazo amezigenerate yeye mwenyewe.
Kila mahali.
Unakuta mtu anakunywa maji, chupa ya plastiki anatupa barabarani. Ukinywa maji, kama wewe ni dereva boda boda, abiria wako anachupa maji, mwambie na hii chupa usifanye nini? Usitupe barabarani. Kama wewe ni dereva wa daladala, waeleze kabisa watu haturuhusiwi kuchafua mazingira.
Mazingira.
Ehe, hapo tunaweza kumanage muda mzuri. Lakini vitu hivi ambavyo mimi navisema vinavyochafua mazingira, nimeshasema nazo ni nini? Ni fursa. Kwa hiyo niombe sana watu wajikite kwenye kutengeneza activities, shughuli za kufanya, ili uweze kupanga muda, utengeneze nini? Activities, shughuli za kufanya. Na kama una shughuli sasa unapangaje muda? Hamna. Mimi kwa mfano ratiba yangu leo saa 2 mpaka saa 3 ni nini?
Kipindi.
Kipindi. Si nimekuja jamani. Lakini kabla ya kipindi si lazima uandae kipindi au?
Maandalizi.
Ehe, usiku nimeandaa kipindi. Kwa hiyo ratiba yangu ya jana usiku ni nini? Kuandaa kipindi. Asubuhi nikiamka nitafanya mazoezi, nitasoma kitabu kidogo labda, nitarudia ile kipindi changu nilichoandaa hivi kiko sawa.